Balozi Dr. Diodorus Buberwa Kamala, mbunge wa Nkenge, sasa aulize swali lake.
Jumuiya ya Ulaya inatekeleza mkakati wa ajenda ya mabadiliko. Je, Tanzania imejipangaje kukabiliana na changamoto zinazotokana na ajenda hiyo ya mabadiliko ya Jumuiya ya Ulaya? Swali hilo linajibiwa na naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Dr. Susan Kolimba.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kabla ya kujibu swali la Mheshimiwa Balozi Dr. Diodorus Buberwa Kamala, mbunge wa Nkenge, naomba kutoa maelezo mafupi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ajenda ya mabadiliko ya Umoja wa Ulaya ilipitishwa mwaka 2011 ikiwa na lengo la kuongeza ufanisi wa sera za maendeleo ya umoja huo. Mabadiliko haya yanahusisha kanuni mbalimbali za kutoa misaada ya maendeleo. Kanuni hizo ni pamoja na utofautishaji wa kiwango cha maendeleo kilichofikiwa na kila nchi inayotarajiwa kupatiwa msaada. Katika kutekeleza hili, Umoja wa Ulaya unalenga kutoa misaada kwa nchi zenye uhitaji zaidi na mkazo ukiwa katika kusaidia kupunguza umaskini katika nchi hizo. Kanuni nyingine ni kuelekeza misaada yake katika sera za kipaumbele ambazo zimebainishwa katika mkakati wa kimataifa wa maendeleo endelevu wa 2030. Mkakati wa ajenda ya mabadiliko umeainisha maeneo yatakayopewa kipaumbele katika utekelezaji wake, ikiwemo masuala ya haki za binadamu na utawala bora, usawa wa jinsia, vyama vya kiraia na serikali za mitaa, rushwa, sera na usimamizi wa kodi na usimamizi wa sekta ya umma. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na maelezo haya, napenda kuitaarifu bunge lako tukufu kuwa serikali imechukua hatua mahususi zifuatazo katika kukabiliana na changamoto zitokanazo na ajenda ya mabadiliko ya Umoja wa Ulaya. Moja, serikali imeimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani na kusimamia matumizi ya fedha za umma ili kuhakikisha tunapunguza utegemezi kwa kiasi kikubwa katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Mbili, serikali inaendelea kuhamasisha sekta binafsi kushiriki katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa kuzingatia sera ya ubia baina ya serikali na sekta binafsi ya mwaka 2009 na sheria ya ubia baina ya serikali na sekta binafsi ya mwaka 2010. Mkakati huu unasaidia kuongeza wigo wa vyanzo vya fedha za kugharimia miradi ya maendeleo na kupunguza utegemezi kwa wahisani. Tatu, serikali inaendelea kuwashawishi wawekezaji kutoka nchi mbalimbali kuja kuwekeza zaidi hapa nchini. Jitihada hizi zinaenda sambamba na uboreshaji wa mazingira ya kufanyia biashara nchini na kupunguza gharama za kufanya biashara na uwekezaji ili kuvutia wawekezaji zaidi kuwekeza hapa nchini. Na nne, wizara yangu imeanzisha idara maalum ya kuratibu masuala ya diaspora kwa lengo la kuratibu uhamasishaji wa Watanzania waishio ughaibuni kushiriki katika shughuli za maendeleo ya nchi yetu ikiwa ni pamoja na kuwekeza hapa nyumbani.
Mheshimiwa Balozi Dr. Kamala, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ninayo maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa Jumuiya ya Ulaya katika mpango wake wa miaka 5 au kwa lugha nyepesi Multiannual Financial Framework waliahidi kuisaidia Tanzania euro milioni 200, euro milioni 629, lakini kwa kuwa hii inaendana na mpango wa Agenda for Change, ina dalili ya kupunguza misaada hiyo. Je, kwa Tanzania misaada hiyo itatoka kama walivyoahidi au inapungua kwa kuzingatia sera yao ya mabadiliko ya agenda ya mabadiliko? Swali la pili, kwa kuwa hivi sasa tunaandaa GSP, kwa kuwa Tanzania tumefanya uamuzi katika bunge hili kwamba sasa EPA basi ikiwezekana Lakini sasa kwa uamuzi huo, maana yake sasa tutafanya biashara kupitia GSP au GSP Plus. Je, kulingana na hii ajenda mabadiliko, tunajiandaaje sasa kuingia katika mlolongo huu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu maswali ya nyongeza mawili yaliyoulizwa na Mheshimiwa Kamala kama ifuatavyo. Kuhusu kuthibitisha au kusema kwamba ahadi ambayo iliyofanywa na Jumuiya ya Ulaya ya kuahidi kuisaidia Tanzania ya euro milioni 628 kwamba itabaki pale pale au itapungua au kuongezeka. Kama nilivyosema kwamba katika vigezo ambavyo wao wameviweka kama framework ya kuweza kutoa misaada hiyo ni kuhakikisha kwamba nchi inaweza kuhakikisha kwamba inasimamia vizuri swala la haki za binadamu na utawala bora, usawa wa jinsia, kuhakikisha kwamba vyama vya uraia vya kiraia vinafanya kazi zake vizuri, kusimamia shughuli zinazofanywa na serikali za mitaa, kusimamia vizuri na kuhakikisha kwamba tunapambana na rushwa, kuhakikisha kwamba tunasimamia sera za usimamizi wa kodi na usimamizi wa sekta ya umma. Hivi vyote vinafanyika, ndio maana unakuta kwamba mpaka sasa hivi hata World Bank wanaendelea kutupa misaada. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya kama Watanzania ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhakikisha kwamba tunaishi kwa kuhakikisha kwamba tunasimamia utawala bora na kuhakikisha kwamba sekta ya umma inasimamiwa vizuri. Kwa hiyo hilo ndo jibu langu. Lakini kuhusu kwamba katika bunge hili liliamua kwamba swala la kusaini mkataba wa EPA sasa basi, kwa hiyo sasa Tanzania inafanyaje? Sisi Tanzania imejipanga vizuri kama nilivyosema katika majibu yangu ya msingi, kuhakikisha kwamba inahamasisha sekta binafsi ifanye kazi pamoja na serikali, lakini vile vile inahamasisha mashirika ya nje na nchi zingine za nje kuja kuwekeza katika nchi yetu, na wizara yangu imefanya kazi hiyo vizuri, mifano imeiona. Lakini vile vile kama nilivyosema kwamba diaspora tunaendelea kuwasimamia na kuwahamasisha katika balozi zetu. Mabalozi wanafanya mikutano na hawa diaspora ili kuhakikisha kwamba wao pia wanatumia fursa ya kuwekeza katika nchi yetu, na katika mwelekeo huo tutakuwa tunalinda maslahi ya nchi yetu na sio kuyapoteza.